Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kitu chochote, niko ndani ya Namungo, nafanya kazi ndani ya Namungo. Kwa hiyo na bado nipo na mkataba ndani ya Namungo, kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi mpaka nihakikishe kwamba timu yangu naiweka kwenye nafasi nzuri. Tunaangalia kwamba inakuwaje, kwa sababu huwezi kusema kwamba saa hizi mimi kuna timu inanitaka wakati timu yangu hapa haiko vizuri. Hapana, hiyo inakuwa sio sawa. Lakini kwamba saa hizi niko Namungo, na mkataba Namungo na nafanya kazi Namungo, kwa hiyo natakiwa nifanye kazi Namungo mpaka hii timu ikae sawa, mengine atafuata.
Legend Erasto Edward Nyoni. Bana, mambo vipi Nyoni?
Salama kaka.
Mambo nasemaje?
Mungu anasaidia.
Bana Nyoni, wewe mmoja kati ya wachezaji ambao ni malegend kwenye soka letu la Tanzania. Kwa sasa unakipiga katika klabu ya Wauaji wa Kusini Namungo. Kwanza unajisikiaje kuwepo ndani ya klabu ya Wauaji wa Kusini Namungo?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia furaha. Nimeweza kuja kuungana na timu hii ya tuseme Ruangwa au Lindi. Mimi najisikia furaha, nipo hapa nafanya kazi.
Okay, sawa. Timu yako kwa sasa imecheza iko katika nafasi ya 13, imecheza mechi 7, ina alama 6. Mazingira kama haya pengine hujayazoea pengine kwenye nyakati tofauti tofauti kwenye vilabu tofauti ambavyo ulikuwa ukipita. Kwanza ukiangalia ukitazama timu yako katika nafasi hiyo ya 13, unazungumzaje?
Kwanza kiuhalisia au yani kikawaida, timu yangu haiko sehemu nzuri. Lakini pia sisi tunaendelea kupambana, tunalijua hilo kwamba timu yetu haiko sehemu salama. Kwa hiyo kikubwa ni kuongeza bidii ya kufanya mazoezi, kufuata kile ambacho anatuambia mwalimu, tuweze kupambana zaidi ili tuweze kuitoa huku iliko na tuweze kuifikisha sehemu salama.
Mmekuwa mara nyingi mnatumia uwanja wa nyumbani na hampati matokeo pengine kama mnavyotarajia. Shida nini nyinyi kama wachezaji? Manake kuna wakati walimu wanasema wameshamaliza kila kitu kwenu.
Hiyo ni changamoto kubwa, hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu mara nyingi sana unajua wachezaji tuko hivyo kwamba sisi tuna walimu kama hivyo wanatufundisha na ikifika kipindi cha mechi kwamba wanasema kila kitu wameshatuachia sisi, sisi ndio tunatakiwa jukumu letu kuweza kutekeleza kile ambacho wametupa. Lakini sisi tunaingia ndani ya uwanja, tunaenda kupambana na kufuata kile ambacho walichotuambia tukifanye, lakini matokeo yanakuwa sio rafiki kwetu sisi. Lakini pia hatuchoki, tunaendelea kuangalia pale tulipokosea, ni kurekebisha, ni kuweza kufanya vizuri mechi inayofuata. Kwa hiyo hapa tupo tunafanya mazoezi, tunarekebisha pale tulipokosea ili tuweze kufanya vizuri mechi zinazofuata.
Wewe ni mzoefu kwenye nafasi ya ulinzi na tunaelekea mwisho wa mwaka, kuna dirisha dogo linakuja. Ukiwa ndani ya klabu ya Namungo, pengine kuna simu zinaita, labda kuna vilabu vinataka huduma yako, ung'atuke ndani ya klabu ya Namungo na uende kwao, ama hiyo hali haipo?
Kwa sisi kazi yetu ya mpira unajua hivyo vitu vipo, lakini kwamba vinakuja kwa wakati gani. Mtu anaweza ukafatwa wakati upo ndani ya mkataba, kwa hiyo huwezi kufanya chochote. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kitu chochote, niko ndani ya Namungo, nafanya kazi ndani ya Namungo. Kwa hiyo na bado nipo na mkataba ndani ya Namungo, kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi mpaka nihakikishe kwamba timu yangu naiweka kwenye nafasi nzuri. Tunaangalia kwamba inakuwaje, kwa sababu huwezi kusema kwamba saa hizi mimi kuna timu inanitaka wakati timu yangu hapa haiko vizuri. Hapana, hiyo inakuwa sio sawa. Lakini kwamba saa hizi niko Namungo, na mkataba Namungo na nafanya kazi Namungo, kwa hiyo natakiwa nifanye kazi Namungo mpaka hii timu ikae sawa, mengine atafuata.
Tunaokufuatilia tunakuona uko timamu uwanjani na kazi yako unaifanya vizuri kabisa kwa weledi mkubwa, lakini wapo ambao pengine wanasema Erasto Edward Nyoni ni legend, sasa ni wakati labda pengine wa kutundika daluga, kwa maana kwamba maji ya jioni. Watu wanazungumza maswali kama haya, wanajiuliza vitu kama hivi, wewe una neno gani la kuwajibu?
Mimi siwezi kuwajibu kwa sababu haya maneno mimi yameanza tangu naanza kucheza mpira na watu wapo, kwa sababu ningeweza kuwafuata kusikia kile wanachosema, sidhani kama leo ungenifuata hapa kunioje. Sawa, lakini kutokana na ukomavu wangu kuna watu ambao wananisupport, wananipa moyo wa kuweza kupambana mpaka sasa niko hapa. Kwa hiyo hivyo vitu ni moja ya changamoto kwenye kila kazi ya mtu yoyote, kuna changamoto hizo. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo siwezi, ila muda ukifika nitaacha, kwa sababu wakati naanza hakunishauri huyo mtu ambaye ananiambia kwamba saizi niache. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hakunishauri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Mungu. Wakati wangu ukifika Taja.
Kwa sasa uko Namungo, lakini unajiona tena kurudi huko pengine ulipotoka, mfano Yanga, Simba tena na hata Azam pengine, ama unatamani tu labda karia yako imalize kwenye klabu hizi kama Namungo, Dodoma Jiji na vyovyote vile?
Mimi siwezi kukuambia kwamba sijui nataka kwenda Simba, sijui nataka kwenda Yanga, sijui nataka kwenda Namungo, sijui nini nataka kwenda sijui Azam. No. Mimi nafanya kazi yangu tu. Nafanya kazi yangu. Kwa sababu wewe ndio unaona mimi kazi yangu. Sawa? Ukiona kazi yangu utajua tu yule nikimchukua anaweza kanisaidia kitu fulani. Kitu fulani hataweza kufanya, lakini kitu fulani ataweza kunisaidia. Kwa hiyo wewe ndio utaamua kwamba kunichukua au vipi. Usiponichukua is okay. Ukinichukua kwamba utaniambia bwana, mimi nimekuchukua kwa ajili ya kazi hii. Nitafanya kile ambacho unachokitaka wewe kukifanya.